Bwana Sakho, umetazama dabi ya wanawake, Yanga Princess ameibuka na ushindi wa bao 1 alama 3. Mmekuwa wanyonge mbele ya Yanga Princess. Pengine mchezo ulikuwaje upande wako dakika 90?
Mchezo ulikuwa mzuri sana. Tunashukuru Mungu kwamba mchezo umemalizika vizuri. Wametufunga goli moja. Hall ni kwamba ni kweli tumepoteza mechi ambao ni mara yao ya tatu toka mashindano yameanzishwa wanawake. Ni mara yao ya tatu kutufunga. Nakumbuka mara ya kwanza ilikuwa kwa Mkapa, wametufunga goli moja. Mara ya pili wametufunga kwenye ngao ya jamii, mara ya tatu ni leo. Kwa hiyo tumepoteza mechi ya leo. Wanatimiza wenyewe pointi ngapi mpaka sasa hivi? Pointi 27.
Wanawake ni kama wamewatia unyonge wana Simba, pengine ni kama kuna salamu fulani hivi ile dabi ambayo iliahirishwa tarehe 8.
Mimi siona kama kuna salamu. Dabi iko pale pale na kichapo cha kaka zao kiko pale pale. Mimi naamini kwamba leo tumeteleza, timu yetu ya wanawake imeteleza, lakini sio ya kuikatia tamaa na wala sio ya kusema kwamba ni salamu labda kwa upande wa wanaume. Sio kweli kwamba tunajua sasa kwamba timu ya wanaume hakuna timu bora sasa hivi barani Afrika, ukitoa Al Ahly, ukitoa Mamelodi Sundowns, anaofuatia ni Simba Sports Club. Kwa hiyo yaani ukitoa Al Ahly, ukitoa Mamelodi Sundowns, anayofuatia ni Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa ubora. Kwa hiyo na imani kwamba timu yetu iko vizuri, yani teleza twende kwao. Yani hiyo teleza twende kwao. Hiyo ni Simba. Sio achia, hiyo ni teleza twende kwao tukachukua ubingwa.
Ndio. Pengine ilikuwaje upande wenu nyinyi sasa kama mashabiki ulivyotazama, mmefeli upande wapi?
Wachezaji wamecheza vizuri, wachezaji wamecheza vizuri. Tunamshukuru Mungu kwamba wachezaji wamecheza vizuri. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba hakuna alichoharibu, ni bahati mbaya tu imetokea, tumefungwa, lakini wachezaji ni wazuri. Wachezaji wamecheza vizuri kwa kiwango kikubwa, kwa kiasi chake, kwa sababu awali tumekosa magoli mengi kipindi cha kwanza. Umeona kipindi cha pili walio wamepata chance moja wametumia.
Mechi ya mwisho mlicheza hapa Ngao ya Jamii katika uwanja huu. Waliwatangulia bao 1, wakaja mkasauzisha, mkaenda matuta, mkatolewa. Leo mnatolewa. Ni kama wanaendeleza ubabe hivi.
Ni kweli wamekuwa kama vile wametuzoea, wanatuzoea. Umeona bana, kwa sababu ni mechi ya pili mfululizo wanatutoa. Tumetoa kwenye ngao ya jamii, wanakuja kutufunga kwenye ligi ambayo wamechukua pointi 3. Ila mechi ya kwanza sisi ndio tulishinda. Mechi ya kwanza, kipindi cha kwanza tuliwafunga goli na umeona bana, hii wenyewe mara ya pili, lakini sio kwamba ndio mfululizo. Sawa. Walitufunga kwenye ngao ya jamii, kwenye ligi tukawafunga. Baada hapo wenyewe kwenye raundi ya pili wametufunga.
Lakini nimesikia kelele za mashabiki wa Yanga wakisema hatuitaki bodi ya ligi, na hii inashinikiza kwamba tukio ambalo liliahirishwa kwa dabi. Wewe kama shabiki wa Simba bila shaka umesikia, unazungumzaje?
Nimesikia kwa kweli kitendo anachoonyesha mashabiki wa Yanga ni kitendo cha utovu wa nidhamu, kwa sababu huwezi kusema hivyo public ya watu na kispika juu unasema hatutaki bodi ya ligi. Huo ni utovu wa nidhamu. Kwanza wao kama viongozi wa Yanga wanatakiwa watathmini hao mashabiki zao wanavyotoa kauli kama ile, si kauli nzuri. Kimpira sio kauli nzuri, hatutaki bodi ya ligi na kipaza sauti juu, ina maana inakuwa sio vizuri. Utovu wa nidhamu wao wanawafundisha. Ndio maana sisi tunasema kwamba tunachukulia ile kauli ya Manara, wenye akili ni watu wawili, sawa, hao wengine wote akili zao ni kama za mwamba.
Lakini Manara naye ametoka mbele na kusema kwamba yuko tayari kuchangisha mashabiki waweze kupeleka kesi CAS.
Kama ana uwezo wafanye hivyo, ila mimi na imani kwamba hakuna kitu kama hicho kicho kinachofanyika sasa hivi. Waache bodi ya ligi ifanye kazi yake. Waache bodi ya ligi ifanye kazi yake. Umeona? Hawa mambo mengine waache kama hivi unavyoona wanavyoimba mashabiki wa Yanga ni utovu wa nidhamu. Yaani kiuhalisia ni utovu wa nidhamu. Wawaambie viongozi, wawaambie mashabiki zao wasifanye utovu wa nidhamu kama huu, waachane nao kabisa.
Okay, sawa, shukrani sana.
Asante sana.